Tuangazie mengine. Viongozi wa kisiasa kutoka Ukambani wameikosoa serikali ya Rais William Ruto wakidai imeshindwa kudhibiti kupanda kwa gharama ya maisha. Aidha, wamemtetea kiongozi wa Wiper Democratic Front ambaye ni Kalonzo Musyoka wakisema ni mbadala anayefaa kuiongoza nchi. Wakizungumza katika kaunti ya Machakos, viongozi hao wakiongozwa na naibu gavana Francis Mwangangi wamesema maisha ya Wakenya yamezidi kuwa magumu kutokana na gharama ya juu ya elimu, afya na mahitaji ya msingi. Kando na hayo, wamepuuza mpango wa Rais Ruto wa kufanya Kenya kufikia maendeleo ya kiwango cha taifa la Singapore, wakisema ndoto hiyo haiwezi kutimia kutokana na madai ya ufisadi serikalini. Wakati huo huo, wamemsifu Kalonzo Musyoka wakisisitiza kuwa ni chaguo bora kwa Wakenya kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027.
If, according to President of Kenya, Kalonzo Musyoka ana agenda, ana akili, nasema ni sawa. Kalonzo Musyoka, Mungu hajampatia akili ya kuua watu. Kalonzo Musyoka hajapewa akili ya wizi na uporaji wa mali ya umma. He can account to any single cent that he has. Kalonzo Musyoka amepewa neema na Mwenyezi Mungu ya kuongoza watu zaidi ya miaka 40 akiweka watu mbele, servant leadership. Hii ya Ruto anatuambia ati ukichaguliwa wewe mwenyewe, wewe na familia yako jiweke ukuwe the first. Hiyo hatutaki.